Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mchakato wa kuuza korosho nchini Tanzania wakumbwa na sintofahamu. Tunapigia darubini kizungumkuti hicho. Baadaye, idadi ya punda katika ukanda wa Afrika Mashariki imo hatarini kufuatia ongezeko la hitaji la nyama na ngozi yake huko Uchina. Kisha tunazama katika ulimwengu wa teknolojia na mawasiliano, huku wadau katika sekta ya simu janja wakikongamano huko Barcelona. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, maasalam. Natumai ubuheri wa afya. Karibu katika toleo la leo. Twende kazi. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Biashara ya korosho imezua gumzo tena nchini Tanzania. Tanzania imejipata na zaidi ya tani 200,000 za korosho baada ya kukosa mnunuzi. Wiki jana serikali hiyo ilibatilisha uamuzi wa awali wa jeshi kuhusika na mchakato wa korosho na kuwaomba watu binafsi na makampuni yenye nia ya kununua bidhaa hiyo kutoka kwa wakulima kujihusisha kuanzia Oktoba mwakani. Tanzania imejikuta vipi katika hali hii? Novemba mwaka jana, nchi hii ilijumuisha jeshi lake katika kusimamia mchakato wa korosho baada ya mgogoro wa bei baina ya wakulima na wanunuzi kuzuka na kuamrisha zao hilo kununuliwa zaidi ya dola 1.3 kwa kila kilo kabla ya kutafutiwa soko. 80% ya zao hilo huuzwa ng'ambo kila mwaka. Takwimu hizi ni kulingana na jarida la African News, Forbes na gazeti la Citizen nchini Kenya. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Wakanda Forever, filamu ya Black Panther iliyozua gumzo kuhusu Afrika, ilikuwa miongoni mwa washindi katika tuzo za Oscars zilizoandaliwa Marekani. Mwigizaji Mahershala Ali alitoa ushindi kumradhi katika kitengo cha mwigizaji bora kumsaidizi kutokana na filamu ya Green Book ambayo iliangazia masuala ya ubaguzi wa rangi. Tembelea tovuti ya BBC Swahili kwa habari zaidi kuhusu tuzo hizo. Marekani imewekea vikwazo vya usafiri maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi pamoja na viongozi wengine kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa madai kwamba walijipatia utajiri kupitia ufisadi. Miongoni mwa viongozi hao ni rais wa mahakama ya kikatiba Benoit Bindu na pia maafisa wakuu katika jeshi. Utata unazingira kura zilizopigwa Senegal baada ya waziri mkuu nchini humo kudai kwamba Rais Macky Sall ameshinda uchaguzi huo, madai yaliyopingwa na upinzani wakitaka duru ya pili kuandaliwa. Tume ya uchaguzi nchini humo inatarajiwa kutangaza rasmi matokeo ya uchaguzi Jumanne wiki hii. Kupata tathmini ya kina ya jinsi uchaguzi unavyoathiri shughuli za kiuchumi barani Afrika, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watupe kauli yao. Tuwasikize.
Mara nyingi baada ya chaguzi kuu na kupatikanika kwa viongozi wapya, kunakuwepo na mabadiliko kadhaa, na mabadiliko haya yanatokana na sera mpya ambazo uongozi mpya unataka kuzitekeleza. Katika kutekeleza hizi sera mpya, kuna athari zinatokea kwenye uchumi wa wananchi. Kwa mfano, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji na watu walioajiriwa wanaathirika kwa namna moja au nyingine, hasa pale viongozi wanapoanza kutekeleza sera zao mpya.
Kwanza kabisa ni upotefu wa muda. Watu wengi huwa katika vituo vyao vya kupiga kura na hushindwa kuhudhuria katika maeneo ya kazi na hivyo kusababisha kutokuingiza kipato kwa siku hiyo. Pili ni uharibifu wa mali. Watu wengi huwa katika shamra shamra mbalimbali na hivyo huharibu mali za watu binafsi katika maeneo ya kazi na husababishwa pia na wizi na mambo mengineyo.
Kutumia muda mwingi kwenye kituo cha kupiga kura ni moja kati ya kitu ambacho kinaniathiri sana mimi kiuchumi, hasa katika biashara yangu. Sasa mimi ni mfanyabiashara. Kwa nikikaa asubuhi mpaka saa 9 pale biashara yangu inayumba na kuwa sifanyi biashara. Jambo jingine ni wakati wa uchaguzi watu wengi hawapendi kufanya manunuzi. Kwa hiyo unakuta mpaka matokeo yatangazwe, watu watulie, ndipo hapo utakuta biashara tena inachangamka. Kwa hiyo biashara inakuwa inazunguka taratibu sana. Kama ulikuwa unafikiria labda baada ya mwezi mmoja Nipate faida ya kiasi fulani, basi kwa wakati huo biashara yako inakuwa inaenda taratibu.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye. Punda Afrika Mashariki wamo hatarini baada ya hitaji la nyama na ngozi yake kunoga huko China. Tukisonga mbele ni kwamba kongamano kubwa zaidi ulimwenguni la teknolojia inayoambatana na simu janja linaloandaliwa Uhispania jijini Barcelona almaarufu MWC limeng'oa nanga. Inatarajia kama ilivyo ada, makampuni kadhaa yatazindua teknolojia mbalimbali pamoja na kutoa mwelekeo wao wa kibiashara. Sasa watengenezaji wa Huawei kutoka China tayari wamezindua simu inayoweza kukunjwa siku 4 tu baada ya mpinzani wake Samsung kuzindua simu sawia na hiyo. Simu hiyo itakuwa tayari kwa mauzo mwakani kwa gharama ya dola 2060. Katika ufunguzi wa kongamano hilo, kampuni ya LG kutoka Korea Kusini ilivumbua simu janja yenye vioo viwili na simu nyingine G8 ThinQ inayoweza kufunguliwa bila kuguswa. Kuna wajumbe zaidi ya 100,000 katika kongamano hili, baadhi kutoka Afrika. Sasa makampuni ama kampuni ya kuwezesha mawasiliano kupitia kebo ya utandawazi Main One kutoka Afrika Magharibi inayojenga laini ya umbali wa kilomita 750 nchini Nigeria inahudhuria pia. Sasa watengenezaji wa vifaa vya kuwezesha mawasiliano ya simu za mkononi Brick nao wanahudhuria. Karibuni ni kwamba watengenezaji wa vifaa hivyo watafanya jaribio la mtandao wa kasi, yani LTE hapa Kenya. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba wanawake wanaoishi maeneo ya vijijini nchini Kenya wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupungua kwa idadi ya punda ambayo inahusishwa na kuchinjwa kwa wanyama hao. Wataalamu wanaonya kwamba iwapo uchinjwaji wake hautaangaliwa kwa makini, Kenya na majirani zake watakuwa hawana punda kabisa katika miaka 10 ijayo. Tazama.
Felistas Mwikali na punda wake wanafika kwenye nyumba ya mteja wao katika kijiji cha Kithyoko mashariki mwa Kenya. Wamekuwa wakibeba michanga tangu asubuhi kati ya nyumba hii na mtoni umbali wa kilomita 4. Hii ndiyo shughuli inayompatia kipato. Lakini katika siku za hivi karibuni, Felistas amekuwa akiwalinda punda wake zaidi kufuatia kuongezeka kwa wizi wa wanyama hao. Yeye na wanawake wengine vijijini hawana mpango wa kuuza punda wao licha ya kuwepo kwa ongezeko la hitaji ya mnyama huyo na bei ya juu.
Nikiamka asubuhi vile zilikuwa zinaibiwa, nikizipata tu nikiziangalia na nizione, huwa nasikia moyo wangu uko na furaha juu najua nitafanya kazi nazo zitanisaidia kulisha watoto wangu.
Wakati punda hawa hawafanyi kazi katika sehemu hizi, wenyewe hupenda kuachilia huru ili wakajitafutie nyasi, lakini ni nyakati kama hizi ambapo uwezi hupenda kuwanyemelea punda hawa na kuwaiba. Thamani ya punda imeongezeka nchini Kenya baada ya nyama yake kuidhinishwa na serikali mwaka 2017. Kabla ya hapo, punda aliyekomaa angeuzwa kwa dola 50. Sasa bei yake ni mara 4 zaidi kutokana na vichinjio kuhitaji mnyama huyo kwa wingi. Leseni zinatolewa mahususi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi, huku Uchina ikiwa mteja mkubwa. Hata ngozi ya punda pia ina thamani kwa kuwa inatumiwa kuchanganya dawa za kienyeji nchini Uchina.
Kuna miaka 5.
Lakini wanawake hawa hawajakaa tu na kusubiri punda wao waibiwe. Wamelitafutia uvumbuzi suala hili kwa kuunda kikundi cha kumlinda mnyama huyo.
Hatutaki wachinjwe, nakwambia tuliungana tukakatae. Kama au mama na watoto wanasomesha, ndugu yako amekufa, anachota maji nao, anabeba mawe, inamsaidia. Tuko hivyo hivyo tu na tunaendelea.
Tatizo hili linatarajiwa kuwa baya zaidi. Kwa mujibu wa shirika la Brooke East Africa linaloangazia maslahi ya farasi na punda, vichinjio nchini Kenya vinachinja hadi punda 1000 kwa siku. Sensa ya mwisho ya idadi ya punda ilifanyika mwaka 2009 na ilikadiriwa idadi ya punda ilikuwa milioni 1.8. Kwa hali ya uchinjaji kwa sasa, shirika hilo linasema idadi ya punda nchini Kenya huenda ikapungua kabisa.
Hatuna punda za kutosha kulingana na vile punda zinachinjwa na vile Vichinjio zaidi zinaendelea kufunguliwa saa hii. Vile trade inaendelea kwa muda wa labda miaka 10 hivi tutakuwa na story tu tukisema kulikuwa na mnyama alikuwa anaitwa punda.
Tatizo la punda linaweza kuwa limeanza nchini Kenya, lakini ripoti huru sasa zinasema baadhi ya wafanyabiashara wanaingiza punda kutoka Ethiopia. Ferdinand Omondi, BBC, Mashariki mwa Kenya.
Maskini punda yu mashikani kwa sababu ya nyama na ngozi kuelekea Uchina. Wafugaji wengi wa nyuki duniani huamua kufanya kazi hiyo kama hobi, lakini hali ni tofauti kwa Gosa Tasef anayetokea eneo la Oromia nchini Ethiopia. Nyuki ndio waliomchagua yeye miaka 15 iliyopita, wakiingia nyumbani kwake na hawakuondoka tena.
Abbaa kiniisaati. Abbaa daa'imaa abbaa kiniisaa waan akkasii naan jedhan. Beessamoo na gaafatee eeganatti dhufee natti mana kiyya galee beessamoo jennaan kaa. Amma kuni dhaabatu jedheeti malee gizee kanaan dura haga asiitti itti gadi fagaatee haga kiiloo 25 haga 30 argataa ture kanaan dura. Beessaba keenyatti ijoolleetti wanni haga ammaa adagaa ga'e hin jiru. Garuu ollaa takka takka irra bashaa. Kunillee akka baduuf iyyuu silaa bootarraa takaase. Bootarraa kanneen asirraa taaxaa akka baduuf asi. Hin banne asumatti deebi'e. Mana biraa waan hin qabne asumatti gallee tumaa walumaan jiraannaa.
ጓደኞቼ አንዳንዴ ስለሚፈሩ ንቦቹን እዚህ ከኔ ጋር አያጠኑም፣ ግን እኔ እነሱ ቤት እየሄድኩ አጠናለሁ። ንቦች ይነድፉናል ምናምን አብረን።
Kesho ni siku, tupatane hapa. Mimi Lynace Mwashighadi, tupatane.